Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anayokuta tumekutana kupitia nafasi zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu Zuchure. Usiku wa jana mambo yalikuwa ni moto kweli kweli pale Mlimani City, usiku wa mahaba. Doni Fumbo akifunga ndoa, lakini pia tukaweza kuenjoy na kina Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakionyesha pia kwamba na wao pia hawajaachana kama ambavyo watu wengi walikuwa wakifikiria kwamba Diamond pamoja na Zuchu wameachana. Hawajaachana, bado wapo pamoja na si wa kuachana leo wala kesho. Video ambayo imekionyesha Zuchu na Diamond wakiwa pamoja. Kuna video ambayo Zuchu kapost kwenye Insta story yake, kwenye Snapchat akiwa anamkiss Diamond kwenye shavu na Diamond amesogeza shavu lake. Juma Lokole pia amepost video ikionyesha jinsi gani ambavyo Zuchu na Mondi wakiwa na furaha kweli kweli, wanaenjoy, hawajaachana. Kwa wale wote ambao mlikuwa mnaombea kwamba Zuchu na Mondi waachane, basi mmefeli na hamtofanikiwa hiyo mipango yenu. Sisi tunaombea tu waweze kufanikiwa, wafunge hadi ndoa kabisa. Mungu awasaidie wafunge ndoa. Wasi kwamba mara Nifa kaingia, huyu Juma Lokole ngoja kuposti video hiyo, hem tuangalie kwanza afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments. Kama tutakuangalia video, Juma Lokole akaja kuweka emoji ya love kuonyesha kwamba upendo wa hali ya juu, anawapenda sana wawili hawa. Huyo akaja sema kama mara Nifa kaingia akavaa sare, nguo ya kitenge na mtoto wa Alikiba. Wanasema kwamba nawapenda sana kwa kweli, hadi raha wa Mbeya, vuteni viti mkae tena, kwani hawa watu hawaachani leo wala kesho. Wanasema kwamba wao, anasema mshahara si kitu tena. Okay, wanasema kwamba Zuchu jumlisha Diamond kwangu mimi inakuwa ni furaha. Hii ni perfect couple, yani nawapenda sana. Wanasema mnaendana, vumilianeni tu jamani, msije mkaachana. Mimi nawapenda sana Zuchu na Diamond, msije mkatengana, tunawapendeni mno. Juma, ulirudi kutoa zawadi hivi? Maana ulisema unaenda then utarudi. Tunakusubiri urudi ukatoe zawadi. Usema mwali umeiva nao. Zuchu, nimependa hadi raha. Huu mchachuko mimi ndio huwa unanipa furaha kweli kweli. Wasiko maraha nasikia mie. Wanaosubiri waachane watasubiri sana. Kapo yangu pendwa ndo hii ya muda wote kwa sasa. Wasema jamani kaka wapi kutuelewa sisi. Zuchu matiti kayatoa wapi? Mbona leo Zuchu amekuwa na matiti makubwa jamani? Juma Lokole, tuambie amefanya nini au naye kafanya surgery? Wasema kwamba Juma hatujalala ujue. Wanasema kwamba mtu na bosi wake hawa wanapendana kweli kweli. Wanasema kwamba kupendwa ni raha jamani nyie. Wasema wewe ni choko, usiposti maharusi tuone shera la tausi. Wanasema kwamba mtu anamtagi Fanta Orange. Mtu yeyote aja mwite huyu yule anajiita Fantana aone watu wanavyopendana, watu wanavyoishi vizuri, mtu na mke wake hawa. Waje waniuzie mchele mzuri, Zuchu ampikie shemeji yake pilau. Okay. Umetoa zawadi Juma Lokole, lakini wasema Zuu wa moto kweli kweli. Wasema kwamba tuweke kipande Zuchu alichomwimbia Simba akashindwa kujizuia. Wasema kwamba hutumii nauli wala kusafiri, mkono wa Mungu sio mfupi. Okay. Wanasema kwamba umevaa suti, nikajua umbea utapumzika leo, lakini kumbe upo kazini popote ulipo. Ila Juma hapana kwa kweli. Juma wewe na umbea ni sehemu yako ya maisha. Umeshakuwa mtu ambaye ni mbea kweli kweli. Sasa Juma Lokole, naona kama vile unalazimisha vitu, mambo ni yapendayo hayo. Sasa Juma uko vizuri kweli kweli. Wasema kwamba mambo ni mengi muda ni mchache, mambo ni mengi muda ni mchache. Natamani sana na mimi pia ningekuwepo, lakini sasa ndo hivyo, sinaga nafasi wala bahati ya kujuana na mastaa wakubwa kama akina Diamond Platnumz, ila ningekuwa na uwezo ningekuwa hapo na mimi pia kama miongoni mwa watu ambao wanaenjoy siku ya Wasa kwamba Diamond na Zuchu wanapendana sana kwa kweli. Mungu awasaidie waweze kufika mbali zaidi, watoke hapo walipo waende sehemu nyingine. Wasema Juma Lokole tuwekee Diamond akiwa analiliwa na Zuchu. Analiliwa jamani, au anaimbiwa? Mbona mimi sijaona hiyo video akiwa analiliwa? Huenda maana watu wana mambo mengi sana. Lakini mimi nimejaribu kupita pita sijaona Zuchu akiwa anamlilia Diamond. Anamliliaje sasa kwa mfano? Wasukuma, lakini hao watu wanapendana sana, wala sio wa kuachana leo. Wala kusema kwamba wataachana, wasubiri sana. Diamond na Zuchu sio wa kuachana leo. Wanasema kwamba Zuchu face looks mvumilivu kwa kweli. Afantana amempa mzee baba those a wonderful kisses, but Zuchu never give up. Hajakata tamaa, anaendelea kumpambania mwanaume wake. Zuchu ni kama kufuli la jela, analifunga mfungwa akiwa ndani, mfungwa akienda kulima kufuli alinaegeshwa. Wanasema kwamba mwanaume akiwa na hela hata akicheat anasamehewa tu, lakini sisi ambao hatuna pesa, maskini wa Mungu, ukichiti utajua haujui. Wasema kwa hiyo wamerudiana tena hadi la jamani wa Mbeya, vuteni viti mkae tena, mkae kweli kweli. This time wamerudi kwa kasi, hawawezi kuachana. Wasema I love this couple, inshallah God ndo God do miracle. Zuchu wetu aje kuwa Mrs. Nasibu siku moja. Mungu fanya miujiza hiyo, hawa watu waje kuoana kabisa kama mke na mme. Wasema Juma una chuki za kipuzi wewe, kama mchawi. Video ilikuwa ndefu hiyo, umekata RJ na mkewe Babu Tale, Faima na Vanny Boy, umeweka kipande, ushakuwa mpuzi sana wewe siku hizi. Wasema fita zimeshafika Wasafi hazikuwepo. Kinachomchekesha Mondi ndio sijui ni nini. Wasema pregnancy is the only enemy that will break this relationship. Okay? Kwamba mimba ndo adui pekee atakayevunja haya mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu, lakini vitu vingine ni safi safi tu, lakini mimba ndo itasababisha Diamond aweze kukimbia mita 100 kutoka kwa huyu mwanadada Zuhura na kwenda kimataifa. Atakimbia kweli kweli, atamwacha na kwenda zake sehemu nyingine. Bwana, mimi ni sio mwingiaji sana, weka comment hapo chini na sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once with me kwa info na taarifa za kutosha zaidi. Usahau like na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu za kila siku. Ciao.